Kwanza mimi nimeshukuru tu kwamba nimepata nafasi ya kuja kumzika. Niliwahi kumtembelea pale hospitali alipokuwa anaugua Muhimbili Moi pale, na jana niliposikia kwamba amefariki, basi nilipita nyumbani jioni, na leo nimepata bahati ya kuja kuzika. Nashukuru Mungu. Marehemu na Ibrahim tumekuwa naye muda mrefu, muda mrefu alipokuwa katibu mkuu, alipokuwa chuo cha diplomasia, baadaye akaja akawa mbunge na mimi nikawa mbunge mkoa wa Pwani hapa. Mwenyekiti wetu alikuwa mzee Janguo. Kwa tumefanya mambo mengi kwa pamoja kwa ajili ya maendeleo ya mkoa wetu. Baadaye mimi nikateuliwa kuwa rais, akawa waziri wangu, naibu waziri, baadaye waziri. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimemfahamu kwamba ni mtu hodari, kwa mchapa kazi, ni mtu mwenye msimamo. Kimpa jambo kufanya analitekeleza. Kwa hiyo basi nimefika mwaka 2010 yeye akastaafu, mimi nikaendelea kidogo pale 2015 na mimi nikamaliza muda wangu, lakini tumeendelea kuwa pamoja hata wakati nilipokuwa napata shughuli mbalimbali za usuluhishi, tumekuwa naye sana. Nakumbuka mara mwisho nilipokuwa kwenye jopo la usuluhishi kati ya serikali ya Mozambiki ya Frelimo na chama cha Renamo. Mimi nilikuwa mmoja wapo katika usuluhishi. Yeye Ibrahim nilimchukua kama mshauri wangu, na ni mtu ana ujuzi mkubwa sana wa masuala ya dunia, masuala ya Afrika. Kwa tumefanya kazi kwa pamoja vizuri. Ilikuwa tufanye kazi kwa pamoja tena nilipopata kazi ile ya usuluhishi pale Libya, lakini ilikuwa muda mfupi alafu nikaacha nikapewa shughuli nyingine kufanya. Kwa hiyo nasikitika tu kwamba amefariki wakati ambapo kwa kweli angeweza kuendelea kutoa mchango mkubwa sana kwa manufaa ya taifa letu. Lakini tumshukuru kwa aliyoyafanya kwa ajili ya nchi yetu.
Said Msabaha alizaliwa tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 1951 hapa kijijini Soga. Elimu yake alipata hapa Soga, sekondari alikwenda huko mkoani Morogoro. Elimu ya chuo Dr. Msabaha alipatia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na baadaye nchini Canada. Kazi. Dr. Ibrahim Msabaha aliwahi kuwa mkufunzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini baadaye akawa mkuu wa chuo cha diplomasia Kurasini, na hapo akapata uteuzi wa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje mwaka 1993 mpaka 1995. Mwaka 95 Dr. Ibrahim Msabaha aligombea jimbo la Kibaha na alichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo hilo mpaka mwaka 2000. Lakini mwaka 2000 jimbo la Kibaha liligawanywa na kuwa Kibaha mjini na Kibaha vijijini. Hivyo Dr. Ibrahim Msabaha aliamua kugombea katika jimbo la Kibaha vijijini na alichaguliwa kuwa mbunge mpaka mwaka 2010 alipostaafu. Wakati wa uhai wake Dr. Ibrahim Msabaha aliwahi kuteuliwa kuwa naibu waziri wa nishati na madini, lakini baadaye akawa waziri wa nishati na madini na mwisho akawa waziri wa Afrika Mashariki. Ugonjwa. Dr. Ibrahim Said Msabaha alianza kuugua miaka mitatu iliyopita, ambapo alikuwa akipata matibabu hayo ya maradhi ya moyo ndani na nje ya nchi. Hali ya Dr. Msabaha ilikuwa ikiimarika mara kwa mara kutokana na matibabu, lakini hata hivyo siku ya jana asubuhi alijisikia vibaya kidogo na hivyo kuomba apelekwe hospitali ili kupata matibabu. Lakini akiwa njiani, Dr. Msabaha umauti ulipata asubuhi hiyo na kuaga dunia. Marehemu Dr. Ibrahim Msabaha ameacha mke, mtoto mmoja na wajukuu wanne. Mwenyezi Mungu aipokee roho ya Dr. Ibrahim Msabaha mahala pema peponi. Amen.
Awafanye wafiwa kuwa na moyo wa imani katika msiba huu. Najua ni msiba mkubwa, hauwezi kuvumilika, lakini lazima tuvumilie kwa sababu sote tunajua hatua yetu